Wote mnajua pia kule nchini China, Mwenyezi Mungu kashu wenzetu wamepata majaribu ya ugonjwa wa Corona ambao maelfu ya Wachina wanateketea. Pamoja na jitihada zao za kuendelea kudhibiti ugonjwa huu, nasi Watanzania kama ambavyo nilisema juzi nilikuwa kwenye swala ya Ijumaa kwamba tunao Watanzania wenzetu pale China, wengine wameenda kwa masomo, wengine wameenda kwa biashara, lakini wako ambao wamefanya kuwa makazi. Jitihada za serikali za China za kupambana na ugonjwa huu ni jitihada za kuponesha pia na watu wetu walioko huko. Lakini wale ambao wamepeleka vijana wanaosoma kwenye vyuo mbalimbali nchini wapatao 497, kwa taarifa ya leo kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na ubalozi wetu nchini China, vijana wetu bado wako salama. Eneo lile la vyuo vikuu walipo vijana hao 497 limewekwa karantini. Hakuna yeyote anayeingia wala kutoka nje. Hakuna usafiri wowote unaofanya shughuli za kusafirisha watu. Hakuna yeyote anayeruhusiwa kumtembelea mwenza. Kila mmoja ametakiwa kubaki huko huko ndani. Kwa eneo lile lina karantini hiyo, na vijana wetu wanaendelea kutii hayo. Mzuri zaidi ni kwamba serikali ya China yenyewe na uongozi wa vyuo vikuu vya eneo lile vinaendelea kuwatunza vijana wote wanaosoma kwenye maeneo hayo, wakiwemo watoto wetu wa Kitanzania. Watanzania ambao ni wazazi wa watoto wale, naomba mtulie, muwe na imani kwamba kikwazo hiki wenzetu wa China watakivuka ili watoto wetu nao waweze endelee kuwa salama. Na wanaendelea kuwasiliana kwa njia ya mitandao, wanapata huduma kwa njia ya mitandao, na Wachina wameimarisha utaratibu wa kutoa huduma kwa njia ya mitandao. Hata kama unataka kununua kitu, wanasema wananunua kwa online. Kwa hiyo wanapata huduma kwa utaratibu huo. Kama kuna kijana ameishiwa, basi mtumie fedha kwa online ili aendelee kujikimu akiwa kwenye hiyo karantini. Muhimu zaidi ni usalama wao, na muhimu zaidi ni kujali maelekezo ya serikali ya wenzetu juu ya usalama wao. Lakini kwa sisi hapa Tanzania, kila siku tunaomba janga hili lisije. Likija tutahangaika sana. Hatuna uwezo wa kuhimili na janga hili. Nataka niwahakikishie, tumeimarisha kwenye mipaka yote ya wageni kuingia, viwanja vya ndege, mapitio ya barabara za magari, kwamba kila anayeingia tumeweka mitambo ya kumpima kila mmoja anayeingia. Nataka wote wanaoingia hapa wawe salama ili nchi yetu iwe salama. Kwa hiyo Watanzania tushirikiane katika kubaini wale ambao wanaingia kwenye milango ya panya, njia za panya ambazo sio halali bila kupimwa. Ni hatari kuwapokea watu wa namna hiyo. Lazima wapitie maeneo rasmi ili wapimwe vizuri, wathibitishwe kuingia ndani, ili sisi tulioko ndani tuwe salama. Niliona niseme hili ili kuwaondolea mashaka Watanzania, na kama ambavyo nimeahidi juzi, serikali itaendelea kuwapa taarifa za kila siku ili kuhakikishia kwamba vijana wetu wa Tanzania wanaendelea kubaki salama.